Kama unavyoweza kuona kwenye upande wa mashine hii ni chassis ambayo ni ya pikipiki ambayo inaweza yani kudesign jinsi ya ukaaji hapa. Hapa kuna gearbox ambayo ya guta ambayo inauzungusha propeller. Kwa hapa kuna sprocket ambayo inabadilisha mzunguko wa hii gearbox. Kwa hiyo hapa kuna mzunguko miwili ambao tofauti tofauti. Kwa hiyo hii chain inazungusha kwa hivi, hii kuna gearbox ambayo nyingine ambayo ya reverse ambayo kama hii ambayo inazungusha chain kwa design nyingine imradi ipate kutembea ya gari. Kwa hiyo hapa kuna hii bomba ambayo ni ya kawaida. Kwa hiyo kwa upande huku wa pili kama unavyoweza kuona hapa ni sehemu pa kuwekea mafuta kama unavyoweza kuona. Kwa hiyo unafungua hapa mfuniko, unaweza kuweka mafuta. Kwa hapa unafunga. Kwa hiyo hapa kama unavyoweza kuona hapa, hii ni sehemu ya kuingizia hewa. Ili upate hewa na mwanga lazima upafungue kama jinsi unavyoweza kuona. Ukifunga ina maana panakuwa upate hewa hewa kwa kiwango fulani, na ndani panakuwa na asili ya kiza. Ila ukifungua panakuwa pana na mwanga na panaingiza hewa pia. Mafuta unaweza kuweka full tank kwa unaweza kwenda mpaka wilaya ya Kibiti, unaweza kwenda na kurudi. Na hapa ili uweze kwenda safari ya mbali, kuna hii feni. Hii feni inapoza joto la engine. Kwa hiyo ina maana kwamba mashine ikishapata joto na washa hii feni, kwa hiyo unaweza kuendelea na safari yako. Hii feni ni kwa niaba ya kupoza joto la engine, kwa sababu hii mashine ni iko nyuma. Kwa hiyo ikiwa nyuma lazima itapata joto kali sana. Kwa hiyo ili survive kwa safari lazima uwashe feni. Kama unavyoona hapa kuna gear lever ambayo ni ya gari nimedesign, kuna cable clutch ambayo ya bajaji, kuna accelerator cable ambayo ya bajaji kama unavyoiona, kuna set mirror hapa ambazo ni za pikipiki, kuna hii show ambayo ya mbele ni ya bajaji. Hizi bati ambazo nilizo design ni bati za aluminium. Kwa hiyo imetumia rivet lock, kuna bolti ambazo za kawaida ambazo nilizozitumia, kuna shock hapo ambazo ni za pikipiki, na kuna mkasa ambao wa pikipiki na baadhi ya taa ambazo ni za gari. Kikubwa ni kwa naomba serikali iweze kunisaidia kwa namna moja ama nyingine juu ya swala la ubunifu wangu wa hii helikopta, inisaidie kiuchumi, kimaarifa na kimaendeleo kiujumla, na hasa pia vijana wenzangu, kwa vijana wenzangu kwenye swala zima la ubunifu wajitoe, wasijifiche fiche kiujumla. Hii jinsi nilivyotengeza, nimetengeza kwa vitu mchanganyiko wa vitu. Kuna vitu ambavyo vya guta, kuna vitu ambavyo vya magari, kuna vitu ambavyo vya bajaji. Kwa hiyo nimebuni kwa vitu tofauti tofauti.
Hiyo engine ya propeller.